Ndugu zangu, familia ya Mungu, tupo Jumatatu ya juma la pili la Kwaresma. Basi nawakaribisheni tutafakari pamoja neno la Mungu siku ya leo tarehe 18 Machi 2019. Leo pia ni daraja la uaskofu, Askofu Methodius Kilaini wa jimbo la Bukoba, askofu msaidizi, na daraja ya uaskofu kwa Mhashamu Askofu Novatus Rugambwa, nuncio wa Baba Mtakatifu nchini Honduras. Ujumbe wa Mungu kwetu sisi siku ya leo tunaopata katika somo la Nabii Danieli kutoka Agano la Kale na katika Agano Jipya Injili ya Mwinjili Luka. Katika somo la Nabii Danieli tunaoneshwa huruma ya Mungu, jinsi Mungu alivyo mwenye huruma na mwenye haki kwetu. Nabii Danieli anakuwa chanzo cha furaha kwa Waisraeli, anasali na kuomba kwa ajili yao. Katika Injili, Mwinjili Luka anatupatia ujumbe unaotutaka tumtumainie Mungu siku zote na kumfanya Mungu awe kielelezo cha furaha kati yetu. Kwa ujumla, masomo yote siku ya leo yanatuelekeza kumfanya Mungu awe kiini cha furaha na maisha yetu, ili na sisi tuweze kuishi kwa amani na mwisho tufikie lile lengo la kuumbwa kwetu ambao ni kurithi ufalme wa Mungu. Karibuni tusikilize Injili. Injili inatoka Luka sura ya 6 aya 36 hadi 38. Yesu aliwaambia wafuasi wake, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa sukwa hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Basi ndugu zangu, taifa la Mungu, Injili takatifu tuliyoisikia inatualika sisi kuwa na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Tunatahadharishwa kuwa huruma hii inayotoka kwa Mungu kuja kwetu sisi wanadamu, na sisi tunaipokea na kuitoa na kuionyesha kwa wenzetu na kwa wengine wanaotuzunguka, majirani zetu, iwe na kipimo kinachotoka kwa Mungu. Kipimo cha huruma hii awe ni Mungu mwenyewe na sio vionjo vyetu kama wanadamu. Tunasema awe Mungu kwa sababu Mungu ndiye anajua matendo na mawazo ya kila mmoja wetu. Hivyo basi, kwa kinywa cha mwinjili Luka tunaalikwa kumfanya Mungu awe kielelezo katika yote tunayofanya na kutenda juu yetu na jirani zetu. Matendo yetu yanayopambanua Kristo wetu ni vema kuyaelekeza kwa Mungu mwenyewe. Kuna faida kubwa ya kiroho katika Ukristo wetu, hasa pale mtu binafsi anapochunguza matendo yake na malengo yake mwenyewe. Tutafanikiwa katika hili pale tutakapomfanya Mungu asikike ndani yetu, sauti yake itakaposikika mara kwa mara katika nafsi zetu, na sisi kutenda kadiri ya vile anavyotaka yeye. Ujumbe wa Mungu katika nafsi za wachungaji wake tuupatie nafasi katika maisha yetu na kusema kwamba sisi tunamwiga Mungu, na hicho ni kielelezo kikubwa cha kuwa wa Kristo. Tusijifanye kuwa wenye haki na kujihesabia kuwa sisi ni wema na hatuna cha kujifunza mbele za Mungu wala majirani zetu. Tujifunze kutoka kwao. Maneno yetu na matendo yetu yaonyeshe taswira ya Ukristo wetu. Basi Injili siku ya leo inatuonya kuwa vile tutakavyojiona kuwa wakamilifu na kuwahukumu wenzetu kuwa wadhaifu, mapungufu yetu tunayoyaona na tunayokuwa nayo yatakuwa chukizo mbele za Mungu, na hivyo ile haki kutoka kwa Mungu hatutaipata, kwa sababu Mungu aliye mkamilifu tumeshindwa kumfuasa kama yeye anavyotutaka. Hivyo basi, katika sauti ya mwinjili Luka tujifunze kuvumilia, kuthaminiana na kupendana. Tusiwahukumu wenzetu, bali sisi wenyewe tujifanye kuwa kielelezo cha sauti ya Mungu kwao. Maana tukiwahukumu wenzetu tutakosa muda wa kuwapenda, kwa sababu Mungu mwenyewe aliyetupenda zaidi hata akafa msalabani ametuonya tusihukumu, bali Tuachilie ili na sisi tuweze kuachiliwa. Tujitahidi kujenga Ukristo wetu na kuwekeza zaidi nguvu zetu kuwa kielelezo kwa wengine, ili sauti ya Mungu ambaye anatuhesabia haki, asiyetuhesabia mabaya tu, bali anatufanya tu wavumilivu, atuwezeshe kwenda kuwapenda jirani zetu na kuwafanya wawe bora kwetu na sisi tuwe bora zaidi kwao, huku tukijua kuwa wanatuombea na kutuvumilia, ili na sisi tuweze kufika ufalme wa mbinguni kama Mungu anavyotutaka na kutupenda kama alivyotupenda tangu mwanzo. Huruma ya Mungu ndiyo kielelezo pekee cha nini hasa taswira halisi ya Ukristo wetu. Tujifunze zaidi kusamehe ili na sisi tupate kusamehewa na Mungu pia. Kadiri tutakavyosamehe ndivyo tunavyompa nafasi Mungu ya kutusamehe na sisi. Tuvumiliane katika mapungufu yetu bila kuwahukumu wenzetu. Ndivyo Mungu atakavyopendezwa nasi na kuonyesha huruma yake kwetu sisi. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Innocent Victor Nzaro, frateri wa jimbo la Kigoma, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora, mwaka wa 3.